Kuna kundi moja ni lazima tulijadili la wateuzi. Ukiangalia mamlaka za uteuzi hazipi consideration vijana. Yaani unamwona mtu huyo huyo, mtu amestaafu. Yaani kafanya kazi, ameitumikia nchi yake miaka 60, amestaafu. Badala apumzike ale pensheni yake, anateuliwa tena kuwa mwenyekiti wa bodi. Anateuliwa tena kuwa mkuu wa mkoa. Anateuliwa tena kuwa balozi. Sasa serikali ambayo ina recycle watu waliostaafu na kuwaweka tena kwenye ajira, hivi haifikirii kwamba nafasi hizo vijana wanapaswa kukaa? Yaani hawafikirii huyu kijana inatakiwa yeye sasa awe mkuu wa mkoa, awe mwenyekiti wa bodi, awe balozi. Kwa nini Sirro amestaafu IGP unamteua anakuwa balozi? Kwa nini Mabeyo amestaafu unamteua anakuwa labda mwenyekiti wa bodi? Kuna kitu hapo ni lazima kama taifa tukikemee. Na nikimchagiza rafiki yangu kada wa Chama cha Mapinduzi, makamu mwenyekiti wa chama chake ni Wasira. Mimi makamu mwenyekiti wa chama changu ni John Heche, ana miaka below 50. Nafasi ya Wasira mzee wa miaka 80, si apumzike nafasi hiyo, Kamene ukakae wewe.
Kwamba nafasi hizo wakae vijana.
Katibu mkuu wa chama changu John Mnyika ana miaka 45 50. Katibu wa chama chake Asha Rose Migiro, mtu aliyeshika nafasi chungu nzima miaka zaidi ya 60. Kwa nini Mama Rose Migiro wanamrecycle tena wanamweka kwenye system na asipumzike, Kamene akawa katibu mkuu wa chama chake? Kuna shida ya uteuzi, na hili jambo kama vijana lazima tulipigie kelele kweli kweli.
Kamenge, kwa sekunde 30 juu ya hiyo hoja kwamba unatamani hiyo nafasi ya makamu
Ndio, amesema vizuri, lakini nataka nimwambie kitu kimoja na hiki tukiweke vizuri, ni kwamba age just a number.
kwenye nafasi za uongozi.
Kwenye tunachokitazama ni uwezo. Na hapa vijana tusiwe, nataka niseme tusiwe wa binafsi kwa sababu
Kwa hiyo kwenu kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi umri ni kama namba tu
yani umri ni namba tunapotaka kuangalia uwezo. Nataka niwe well quoted. Umri is just a number tunapotaka kuangalia uwezo, kwa sababu ndio maana kijana mdogo wa miaka 35 anaweza ku read taasisi kubwa ambazo tungefikiri tungetaka kumpata mtu wa miaka mingi.
kwenye nafasi ya uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Mfano ukienda TISEZA, TISEZA pale yupo kijana mdogo kabisa, ndiye anayeendesha hii mamlaka kubwa ambayo inasaidia uwekezaji nchi hii. Lakini wako wazee wameachwa, wamepewa yeye. Nataka nimwambie na ndugu yangu, wakati tunapoangalia quality alionayo, mfano Asha Rose Migiro na busara zake na macho ya kuona mbali kwa kipindi hiki,
Lyenda, hakuna mtu mwingine alionayo ndani ya Chama cha Mapinduzi.
sio kwamba hamna, kwa kipindi hiki, kwa changamoto na namna ambavyo mwenyekiti aliona ni vyema kukiendesha chama, huwezi kudoubt about uteuzi, kwa sababu yeye ukimwangalia, ukiangalia uwezo wake na CV yake, na sasa anataka kukitumikia chama chake, kukipa yale mauzoefu aliyokuwa nayo, sio sawa.
Hivyo kwa kauli hiyo ni kwamba vijana wa Chama cha Mapinduzi hawana akili kubwa ya kuongoza sehemu nyeti kama ambavyo wanavyofanya.
Hapana, wako sehemu bado, wako sehemu kubwa sana vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ukiwatazama vijana wa Chama cha Mapinduzi wamepewa mamlaka kubwa, wamepewa waziri, wamepewa wizara kubwa, wamepewa mpaka ngazi kubwa za nchi hii. Leo mwenezi wa Chama cha Mapinduzi hatukuzoea kuwa na kijana mdogo, lakini ni Kenan kiongozi, ndiye mwenezi wa chama kikubwa chenye miaka mingi katika taifa hili na chama kikubwa katika kanda zima ya Afrika Mashariki na Kati.
Hivyo CCM natoa fursa kwa vijana kuliko chama chochote Tanzania.
Kwa hiyo tunapotaka kuangalia wapi tumekosa, tuangalie wapi pia tumepata. Vijana hatutaki kulalamika, badala yake tuoneshe uwezo.
Lakini kwa nafasi hizo alizosema Lyenda, mmekosea.
Hatujakosea. Unapomsema mtu kama Mabeyo na amepewa bodi ya kwenda kusimamia kuweza kuleta matokeo, huyu ni mtu ambaye tunasema ni jabali. Sasa mwenyekiti au rais anapoangalia hii nafasi, inatakiwa mtu wa namna gani, mwenye misimamo, asiyeyumba, anayeweza kusaidia taasisi hii kwenda mbele, lazima atamchukua yule.
Unasemaje Lyenda?
Sasa afadhali tatizo sasa limeonekana. Tatizo limeonekana. Kwa nilivyomsikiliza mheshimiwa, Hatuwezi kupata suluhu kama mentality zitabakia hivyo. Usitegemee mzee akawa na fikra Mpya, akawa na fikra za kupigania jambo lingine tofauti na umri wake kulikoni mwenye umri huo.
mpya.
Yaani haya matatizo yote sasa tunayoyazungumza, matatizo ya ajira kwa vijana, kwa sababu wenye mamlaka ya kutoa hayo maamuzi sio vijana.
Hapana. Hapana. Kwa sababu waziri wa vijana ni kijana.
Mwache amalize tafadhali. Mwache amalize tafadhali.
Waziri wa vijana ni kijana.
Mwache amalize tafadhali.
Naomba unilinde.
Na nitakulinda.
Ninakubaliana waziri wa vijana ni kijana. Tunazungumzia ratio. Mimi nimetoa mifano hapa hai kabisa.
Ndio.
Nimetaja watu kadha wa kadha wastaafu wamekuwa recycled, wamerudishwa kwenye system na kuachwa vijana. Amejibu, amesema kwamba wale watu uwezo wao ni yani hizo mentality, kwa nini tusiwaempower vijana wawe na uwezo huo wa kukaa kwenye nafasi ya Wasira?
Kwamba vijana wengine hawana hizo akili kubwa.
Yaani Wasira mtu aliyekuwepo tokea enzi za Nyerere, akawepo enzi za Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Magufuli, sasa hivi Samia yupo tu.
Ukitaka ku samahani niingilie.
Usiingilie, acha nizungumze. Wewe utapewa nafasi yako. Ukizungumza mimi wananyamaza kimya.
Ah, okay.
Yaani acha tuzungumze, alafu nadhani mheshimiwa atakupa nafasi.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo ninachotaka kusema, nyani hawezi akapigania maslahi ya samaki. Samaki ndio yuko kwenye nafasi nzuri ya kupigania maslahi ya samaki mwenzie.